Naam, karibu tena tujifunze pamoja katika mfumo wa SIS. Leo nitaongelea zaidi kipengele cha data cleaning kuanzia level ya juu mpaka level ya chini. Kwa ufupi tu, data cleaning ni kipengele mahususi katika mfumo wa SIS kinachokuwezesha wewe mtumiaji kuweza kuhakiki zile data ambazo umeweza kuzijaza au watu wako wa chini umeweza kuzijaza. Sasa kinafanyaje kazi hiki kipengele? Ukisha log in kwenye mfumo wako wa SIS, upande wako wa kushoto, moduli ya chini kabisa inaitwa data cleaning. For the case hii ni akaunti ya SLO ngazi ya halmashauri. Akiingia yeye katika data cleaning ataona pale imeandikwa overview na anaweza akaangalia data ambazo zina changamoto katika phase mbalimbali. For the case hapo akiingia pale kwenye phase 1, ukiklik utaona kuna issue 160, lakini katika phase 2 utaona kuna issue 562. Lakini kama hizi phase na kuchanganya wala zisikupe tabu, unaweza ukatoa ili ukavuta phases zote. For the case hapo kuna jumla ya kesi 1479 katika ngazi ya halmashauri husika. Lakini kubwa zaidi mfumo unaweza ukakuwezesha ukavuta taarifa za kata moja moja au wale husika kama upo level ya halmashauri. For the case hapa katika level ya kata mojawapo kuna issue 52. Sasa kwa mfano katika hii kata ambayo imekuwa selected, sasa hapa itakuwezesha kukuonyesha kwanza mchanganuo wa jumla, itakuonyesha kwenye TSA kuna changamoto ngapi, TSM pamoja na TSS. Lakini kubwa zaidi niweke alama nyekundu hiyo imeandikwa critical, ina maana hiyo kwenye moja ya hizo issues kuna data moja inahitaji uangalizi wa kina na wa haraka na lazima uifanyie marekebisho. Ila hizi za warning pamoja na information zinaweza ikawa mfumo umedetect ujazaji wa takwimu zilizokuwa kubwa au ndogo kupindukia, lakini si lazima ukazi edit kama zipo sahihi. Lakini kwenye issue ya critical lazima uweze kuiedit. Sasa ukishuka chini kidogo hapa itakuonyesha vile vile kwa mchanganuo kwa categories ni sehemu gani kuna hizo maeneo ambayo yanahitaji kuangaliwa kwa ukaribu. Kubwa zaidi mfumo umeboreshwa, unaweza uka export hizi taarifa zako whether katika mfumo wa PDF au katika mfumo wa Excel. For the case ukikliki tu mojawapo whether ni Excel au PDF, mfumo uta download hizo issue kulingana na wewe ambavyo imekuletea na utapata jedwali kama linavyoonekana hapa. Litakuwa lina maelezo ya kutosha kabisa kwamba kipengele fulani kina changamoto ipi na ipi. Kumbuka hii ni akaunti ya level ya halmashauri ambapo anaweza kutizama na akatambua wapi kunahitaji maboresho. Vile vile anaweza akafilter data kwa kuweza kupunguza au kwenda specific kama anahitaji za TSM pekee, angalie je, ni vipengele gani au ni shule zipi ambazo zinahitaji kufanyiwa marekebisho. Sasa katika ile kata ambayo tumeselect hapa, kuna shule moja ambayo katika kipengele cha TSM kuna data ambayo inatiliwa mashaka ipo katika warning. Kwa hiyo kama ni hivyo, msimamizi ataweza kuweza kutoa maelekezo kwamba shule X iweze kufanyiwa ufuatiliaji na urekebishaji wa hizo takwimu. Sasa baada ya kuweza kutoka katika akaunti ya SLO au ngazi ya juu, sasa twende moja kwa moja katika ngazi ya shule. Hapa tutaweza kuona muonekano wa data cleaning ngazi ya shule utakuwa kwa namna gani. Utashuka chini kabisa katika kipengele chetu cha data cleaning na ukikliki pale itakuwekea issues. Wakati level ya halmashauri ilikuwa imeandikwa overview, sasa ukija ngazi ya shule itakuandikia issues, kwa sababu huku ndio specific unapoweza kudili na hizo issue zako. Sasa ukisha click hapo, mfumo uta load na utakuletea, je, katika shule yako au taasisi yako kuna issues ngapi ambazo zimeweza kujitokeza. Ni the same applied kama katika level ya juu, lakini kabla unavyozidi kwenda level ya chini zinazidi kupungua kulingana na mfumo ulivyoweza kudetect. Sasa hapo itakwambia Taarifa hizi zinalinganishwa na zile taarifa za mwaka jana, na ndio maana mfumo una detect automatic whether kuna ujazaji mkubwa zaidi wa data au ni ujazaji wa data zilizo chini zaidi. Wengi wetu katika mambo ya vitabu, idadi ya wanafunzi, miundombinu na vifaa, mfumo una detect na wengi wanakosea maeneo haya. For the case hapa ukishuka chini itakuonyesha kuna issue tatu katika TSA mbili, katika TSM ipo moja. Tukiangalia kipengele cha TSA mojawapo, kipengele cha 7.0 kinaonyesha kwamba katika vifaa vya michezo kuna utofauti hapo. Imeandika vifaa almost zaidi ya 1,000 ili hali mfumo wenyewe kwa mwaka jana vilikuwa chini ya hiyo au chini ya 500. Sasa utajuaje au utaenda kuhakikisha vipi? Ukiingia katika yale madodoso yako na ukavuta kipengele mahususi, hapa tunadili na kipengele cha 7.0 hapo kwenye TSA, then ukachagua hapo 7.0 vifaa vya michezo, na kweli ukishuka hapa chini mfumo utakuonyesha kwamba idadi ya vifaa kama kawaida, lakini vifaa vingine imeonyesha hapa una mahitaji ya vifaa zaidi ya 1,500. Kwa hali hiyo unaonyesha data hii whether ipo sahihi au umekosea, ndio maana ipo kwenye warning. Kama ipo sahihi unaweza ukaiacha, lakini kama inatakiwa kufanyiwa marekebisho basi utaenda kufanyia marekebisho, si katika hili jedwali, bali utaenda kufanya kama mwanzo ambapo tulikuwa tunafanya kupitia vile vipengele vyetu kuanzia kule kwenye school setup, school inventories, staff management na kadhalika. Itategemea wewe umepata error au umepata warning katika kipengele gani. For the case huyu ni issue ya vifaa, basi ataingia kwenye inventories, school inventories na ataenda kuweza kuupdate. Uzuri ni kwamba mfumo saizi ukiweza kuupdate basi automatically hizi data cleaning errors au hizo messages zinazokuja hapa zitaweza kuondoka automatically. So nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe. Vile vile unaweza ukauliza swali lolote kwenye comment. Kumbuka kushare na wengine ili tuweze kupata ujuzi. Bye bye until next time.